Kwa hiyo ugomvi uliochokozwa usitegemee kulia.
Wanaomba hadi mchezo urushwe ikiwezekana. Wana hofu.
Urushwe uende wapi?
Wana hofu sana na Mbeya City.
Wataendelea kutetemeka sana, watapigwa na baridi yabisi kwa sababu moja.
Ndio.
Unajua bwana, ushasikia ule wimbo unaitwa Karma?
Hebu nionjeshe kidogo huo wimbo niusikie.
Karma hujui wewe?
Nikumbushe kidogo.
Mimi nakupa assignment na wewe. Na hata baada ya maneno yangu haya utaplay kwa ajili ya wachezaji wa Karma. Utasikia ndani yake maneno anavyosema.
Moja maneno ni kama yapi Gwamaka?
Nimesikia wakilialia kuhusu penalty. Wao magoli mawili walichomoa na nini?
Eti wanasema penati Mbeya City kila mchezo penati. Yaani wanakuwa na hofu.
Wao kwetu tu walipata penalty na Mtibwa walipata penalty. Kwa hiyo waweza kwa wao ziko zinapigwa ngazi zinapigwa chini, au si?
Eti.
Waje tuna hamu nao.
Lakini
Na hali ya hewa nzuri Mbeya.
kuelekea mchezo huu pengine mgeni rasmi imepanga awe nani mchezo huu?
Siku mbili kabla ya mchezo utafahamu vizuri.
Tutarajie kuona viongozi wakubwa hapo.
Waambie Mbeya kuna hali ya hewa nzuri, asubuhi kuna kijua, akifika jioni kuna kibaridi. Waambie tuna hamu nao waje. Usiogope.
Na kinachowatisha ni mara baada ya kusema mageti yatakuwa wazi ni bure. Wameshtuka sana pia na hiyo. Kwa nini bure mchezo wa Stand United?
Kwani wao mechi yao na Mtibwa waliingiza wapi hela? Si stendi ya bodaboda ilihamia Kambarage Shinyanga. Walibisha stendi ya bodaboda Kambarage Shinyanga. Sasa wana hofu gani?
Sijui kwa nini Stand wanaogopa sana hii mechi. Najiuliza yani.
Waambie wamekuja wakati mzuri sana, si mchezo sikujua nao tuwafunge.